Anamsaidia mdogo, yeye ndo baba, yeye ndo mama nyumbani. Baba ni kiwete, iko nyumbani, anakutolewa nje na kuingizwa ndani. Baba nikutoe nje mwanangu, nitoe nje. Baba nikuingiza ndani, jua limewaka eh. Baba niingize ndani mwanangu, niingize ndani. Sasa ameenda na nitamtoa na kumuingiza baba. Mimi naitwa Gilda Karibu Eli. Gilda Karibu Eli Msuya. Alikuwa ametoka kule kwenye mahafali ya mtoto wa mdogo wake. Akasema anakuja kuangalia mpira, alafu je tumkute hapa ili wapande mlima na sisi tuende zetu, huyo mwingine aende Himo, mimi niende nifika hapo kwangu hapa kama Kondeko.
Ndio.
Mnielewa mpaka hapo. Sasa tumekuwa kule tumepata simu, hata tukapata simu kuna ajali. Hatukujua kama ni ya nani. Tunakuja hapa ndo tunamkuta ni yeye. Hatukujua kama ni nani, kumbe ni yeye amefariki jamani. Mdogo wangu.
Mdogo wako na
Kumbe lakini kama kwenye 38 hivi. 38 eh. Sina uhakika lakini kwenye 38 ama 37.
tuelezee hapo tulikuwa tunakusikia kwamba unalia kwamba alikuwa na msaada mtu.
Jamani, anamsaidia mdogo, yeye ndo baba, yeye ndo mama nyumbani. Baba ni kiwete, iko nyumbani, anakutolewa nje na kuingizwa ndani. Baba nikutoe nje mwanangu, nitoe nje. Baba nikuingiza ndani, jua limewaka eh. Baba niingize ndani mwanangu, niingize ndani. Sasa ameenda na nitamtoa na kumuingiza baba. Nitaenda kubaba ni babangu mimi.
Majina yangu mimi naitwa Emmanuel Daniel. Nilikuwa kwenye kibanda jirani hapo na ushuru.
Nitakuwa natazama kwa huko.
Kuna kibanda jirani na ushuru, kutoka pale mpaka kwenye eneo la tukio takriban kama mita 150 au 200. Baada ya kufika hapo tulikuta watu wawili. Mwendesha bodaboda ambaye ni mtu na shemeji yake amevaa suti nyeusi ameanguka kushoto, na huyu mwingine amegongwa amechakaa, yani hatambuliki.
Jamani, amekufa.
Tukauliza gari lilomgonga ni ipi? Bahati nzuri ni semi tenki la mafuta lilikuwa limesimama kwa mbele kama mita 50 hivi. Askari wa usalama barabarani walikuwepo hapo. Basi katika kuhoji pale, mwendesha boda boda ambaye yeye ni upo, ambaye shemeji yake ndiye alifariki, akatoa maelezo haya kwamba nilikuwa naenda semi ikawa iko karibu na mimi, matokeo ya mwisho akanipigia honi. Baada ya kunipigia honi nikapoteza mwelekeo. Baadaye mwenzake akawa ameanguka na ile semi ikamgonga na kumburuza. Aliyebebwa kama abiria, maana pikipiki haijagongwa. Inaelekea pikipiki imeonekana imeanguka upande wa pili, haina mahali imeguswa na gari. Akawa amempushi, ina maana na kumsababishia kifo. Sasa kiuendeshaji, kaendeshaji dereva semi anakosa na makosa mawili kama dereva kiongozi. Jambo la kwanza, haku keep distance. Jambo la pili, alishindwa kucontrol gari lake na kusababisha ajali. Sasa kwa kuwa kuna vyombo vya sheria, ni vyema wakaangalia uzembe huu wa dereva, maana karibu na mita 50 sehemu yenye vivuko vya watu pembezoni mwa barabara, dereva anatakiwa awe spidi 50. Sasa kwa spidi 50 ukagonga mtu, unaweza ukazuia kabla hata kwenda distance ya mbali, maanake angeweza kumpushi tu na asimsababishie kifo, lakini alishindwa kucontrol gari lake na kusababisha ajali na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.